Subscribe Mwananchi Digital.
Endapo chama changu kitaniteua kuwa mgombea wa Watanzania na endapo Watanzania watanipa ridhaa ya kuongoza taifa, serikali nitakayoongoza itatarajia kujikita katika mambo yafuatayo katika siku zake 100 za kuongoza Tanzania. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia, tutaunda mara moja tume ya maridhiano ya kitaifa. Na kama nilivyosema, kuna manung'uniko, kuna maneno, kuna mashaka. Taifa letu ni lazima tuliunganishe liwe taifa moja. Tuunganishe vyama vya kisiasa, watu ambao mioyo yao imejaa simanzi, wana mashaka, wahakikishe kwamba Mtanzania wa chama chochote cha siasa ambaye sio ndugu yako ni ndugu katika uwepo wa Tanzania yetu. Tutapenda kuunda tume hii kuwe na maridhiano ya kitaifa. Jambo la pili, katika siku 100 tutaandaa mpango wa kufuta sheria zote kandamizi, sheria zinazosababisha kwa mfano watu kuwekwa kizuizini bila kupatiwa haki ya kupatiwa dhamana, na tutahakikisha kwamba sheria za namna hizo ambazo kwa namna moja au nyingine zimewaonea watu, zimewanyanyasa kwa kukusudia au kutokusudia, hizo sheria kwanza tutazifuta. La pili, tutawatoa gerezani watu wote ambao tunaamini au tutaamini wamekuwa wakitumikia mahabusu au wamekuwa gerezani pasipo kinachoitwa due process. Jambo la tatu ambalo tutalifanya katika siku 100 za utawala wangu, tutaweka sera mpya ya uchumi wa uchukuzi, Waingereza wanaita transport economics, ili kuhakikisha kwamba tunatumia reli ya kati kwa ajili ya kuhakikisha tunayalenga masoko ya nchi zote zinazotuzunguka, Wakongomani, Wanyarwanda, wa Zambia. Kanda hii ya uchumi wa reli, uchumi wa usafiri, unahodhi maeneo makubwa sana na eneo kubwa sana la uchumi, na Tanzania itahakikisha kwamba miundombinu inayoendelea kujengwa sasa hivi itatumika kuhakikisha ule uchumi unakuwa. Jambo la nne, tutahakikisha kuwa kwa kuwa wajibu wa kiongozi yeyote yule, kiongozi mkuu wa nchi yeyote, ni kuhakikisha watu wake kwanza wana ulinzi na usalama, wako salama. Lakini la pili ni kuhakikisha watu wake wanao uwezo wa kumudu kujikimu kimaisha. Na nitahakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kuongeza ajira kwa vijana na ajira kwa Watanzania wote kwa ujumla, huku sekta binafsi ikiwa kipaumbele kama sekta kiongozi kwenye upatikanaji wa ajira nchini Tanzania. Jambo la tatu, katika siku 100 tutaanza mara moja kupitia upya rasimu ya katiba mpya ya Tanzania, na tutaanzia na rasimu kama term of reference kwenye rasimu ya Jaji Warioba. Jambo la sita, katika siku zangu 100 tutairekebisha sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili iwe taasisi inayojitegemea na isiyolalamikiwa kuhusu uendeshaji wake au kuingiliwa kwa namna yoyote vile kisiasa. Hatua hii pia itahusisha kupunguza utitiri wa kodi na kuwa mfumo mpya wa kodi utawekwa ambao utakuwa wazi na unaoeleweka kwa lengo la kupanua wigo wa kodi wenye lengo la kuongezea serikali yetu mapato. Jambo la saba, tutaweka sera mpya itakayosimamia sekta ya kilimo na uvuvi, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa pembejeo, uhakika wa masoko, kilimo cha umwagiliaji, na kuboresha shughuli za uvuvi katika maziwa makuu na bahari kuu kwa lengo la kuwanufaisha wavuvi wadogo wadogo na kudhibiti wizi wa rasilimali zetu katika ukanda wa bahari kuu. Jambo la nane, tutaipitia upya na kuirekebisha sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa lengo la kuwaondolea wanafunzi faini za malimbikizo na kuondoa ulazima wa kuanza kurejesha mkopo kabla ya mwanafunzi husika hajapata ajira. Aidha, tutarekebisha na kupunguza kiwango cha asilimia ya marejesho anayopaswa kufanya mwanafunzi ili kumpa unafuu wa kumudu maisha kwa kuongeza muda ambao mkopo huo utakuwa umerejeshwa. Ndugu wanahabari, jambo la tisa, tutaweka sera mpya ya kuongoza sekta ya afya na kuinua kiwango cha utoaji wa huduma za kitabibu nchini Tanzania. Tutapitia upya mpango wa taifa wa upatikanaji wa maji safi na salama katika vijiji vyetu kote nchini na mijini. Jambo la 10, tutatunga sheria mpya na wezeshi ili kufufua sekta mpya, ili kufufua sekta ya gesi, sekta ya mafuta na gesi, na kuruhusu uwekezaji wa mitaji mikubwa kama foreign direct investments kuja Tanzania. Na tutairuhusu au tutaendelea kuruhusu mpango ambao upo katika serikali ya sasa hivi wa kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kuhodhi asilimia ya hisa kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wananchi wetu hapa Tanzania. Hatua hii itawezesha kuanzishwa mara moja liquefied natural gas plant, mtambo wa kufua gas katika ukanda wa Mtwara, na kuifanya Tanzania kuwa nchi kiongozi katika uzalishaji wa gesi asilia na mafuta katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi za SADC. Hatua hii pia itahusisha kuhuisha sekta ya madini, iwanufaishe wachimbaji wadogo wadogo na kuruhusu uingizwaji wa mitaji mikubwa katika sekta hii. Jambo la saba, tutaimarisha mahusiano ya kikanda na tutaidhinisha itifaki mpya ya Afrika Mashariki ambayo inaruhusu uhuru wa watu na uhuru wa vitu, free movements of persons, goods and services katika nchi zetu zote za Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kutia saini makubaliano ya kiusalama ambayo yanaitwa Mutual Defense Pact katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Hatua hii itaongeza ushirikiano wa mafunzo katika kuimarisha majeshi yetu yaliyoko katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ndugu wanahabari, tutarejea upya jambo la 12, makubaliano ya biashara kati ya ukanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya EPA, na kuidhinisha ushirikiano huu kwa maslahi mapana ya wafanyabiashara wa Tanzania ili mazao ya wakulima wetu na bidhaa zingine zitakazotoka hapa ziweze kuingia katika Jumuiya ya Ulaya bila kutozwa ushuru. Jambo la 13, tutaingia mara moja katika majadiliano ya uhusiano wa kibiashara na kijamii, bilateral negotiation na taifa la Uingereza ambalo limejitoa katika Jumuiya ya Ulaya, ili tuhakikishe kwamba mahusiano yetu ya asili na taifa la England yanaendelea. Jambo la 14, tutaongeza idadi ya nchi. Naomba kurudia, tutaongeza kwa makusudi idadi ya nchi ambazo Watanzania wanaweza kusafiri bila ulazima wa kuwa na visa au wanaita visa free travel, kupitia makubaliano baina ya nchi na nchi na kwa kuzingatia utaratibu wa kidiplomasia ambao unajulikana kama reciprocity, nifanyie kama ninavyokufanyia. Hatua hii itaongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini, itawezesha Watanzania kusafiri kwa shughuli za kibiashara au vinginevyo katika mataifa mengi duniani, na hii itailetea heshima pasipoti ya kusafiria ya Tanzania. Jambo la 15, tutaweka sera ya kudumu ya kuimarisha utayari wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama katika kuendelea kuilinda nchi yetu dhidi ya maadui na kulifanya Jeshi la Wananchi Tanzania kuwa jeshi la kisasa na lililo tayari kuilinda nchi yake wakati wowote. Jambo la 16, tutatunga sheria ambayo itaruhusu uraia wa nchi mbili, wanaita dual nationality. Hatua hii inamwezesha Mtanzania yeyote ambaye anakubali kupokea uraia wa nje, ama alienda kusoma ama alienda kufanya kazi, inamwezesha asiweze kunyang'anywa haki yake ya msingi ya uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kijana huyu au mtoto huyu hatanyang'anywa haki ya utanzania wake, kwa kuwa Mungu aliporuhusu uwe Mtanzania alisema uwe Mtanzania daima. Hatua hii itawasaidia Watanzania wote popote walipo katika nchi zote duniani kuendelea kuwekeza mitaji na kuendelea kuwekeza katika shughuli zingine mbalimbali za kiuchumi katika nchi yetu na kusaidia ongezeko la taifa, lakini lililo kubwa ni kumfanya Mtanzania aendelee kuwa Mtanzania daima. La 17, tutaruhusu shughuli zote, na naomba nirudie, tutaruhusu shughuli zote za kisiasa kutoka katika vyama vyote vya siasa, vyama vyote vya upinzani na kutoka kwa wanaharakati wote katika kuwapa haki yao ya msingi, moja ya kukusanyika na ya kuwa na uhuru wa kuikosoa serikali wakati wowote. Hatua hii itaongeza wigo wa demokrasia na kuvipa vyama vya upinzani nafasi ya kujiandaa kisera na kimuundo katika kujiandaa na chaguzi zinazofuata. Jambo la 18, tutarekebisha sheria ya habari ili kuruhusu uhuru kamili wa vyombo vya habari na uhuru kamili wa wanahabari, hawa reporters, ikiwa ni pamoja na haki ya kulinda vyanzo vya habari kama nguzo muhimu ya upatikanaji wa habari nchini. Jambo la 19, tutarejesha bunge live. Jambo la 20, tutaendeleza uhuru uliopo wa kuabudu na kuweka zuio la kudumu ili kusiwe na tozo za kodi za aina yoyote katika mashirika ya dini na taasisi za kiraia ambazo kwa kweli tunaziwezesha kuendelea kushiriki kama wadau muhimu wa maendeleo ya taifa, wakati wanaendelea kutujenga sisi Watanzania wa dini mbalimbali na imani mbalimbali na mapokeo mbalimbali katika utu wetu wa daima. Jambo la 21, tutaruhusu vyombo vya usafirishaji, vyombo vya usafiri vyote, mabasi, malori, meli, ndege, treni, kuwa huru kufanya safari zao usiku na mchana. Tutahakikisha tunaimarisha jeshi letu la polisi kutoa ulinzi na usalama katika barabara zetu kutoka Mtwara mpaka Bukoba, kutoka Arusha mpaka Mwanza na sehemu zote Tanzania. Hatua hii itaongeza kasi ya ukuaji uchumi wa taifa letu. 23, tutaboresha sekta ya elimu nchini na kupitia upya haki na stahiki za walimu nchini kote, kuanzia kupandishwa madaraja na mishahara yao, haki ya kupata uhamisho, kujiunga na familia kwa wale ambao wameolewa sehemu fulani au kwa wale ambao wameoa sehemu nyingine, na kuhakikisha kwamba malimbikizo ya mishahara ya walimu wa ngazi zote katika utumishi wa umma yanapewa kipaumbele ili elimu katika nchi yetu iendelee kuwa elimu bora na iendelee kuwa elimu inayotoa tija. Jambo la 22, Tutaboresha sekta. Jambo la 23, kumradhi, tutaimarisha uhifadhi. Na kama mnajua mimi nilikuwa bwana waziri wa utalii, so lazima tufanye jambo. Tutaimarisha sana uhifadhi wa maeneo yote ambayo ni muhimu katika nchi yetu. Na tutaongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini kwetu, na jambo hili litafanyika moja kwa kurekebisha mifumo ya kodi, mifumo ya tozo zinazotozwa, mitaji, rasilimali watu, kwa maana ya kufanya vijana wetu wanaoingia katika tasnia hii ya utalii kuwa na weledi na ujuzi mkubwa. Na tutahakikisha serikali inashiriki moja kwa moja katika kutafuta masoko shindani duniani kwa ajili ya kusaidia sekta ya utalii nchini. Jambo linalofuata la 24, tutaimarisha ushiriki wa Tanzania katika jitihada za kimataifa za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Na kama tunavyofahamu, wanasema athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi zinazokuja duniani zitalikumba eneo la ikweta, na tunafahamu pia kwamba Tanzania iko ukanda wa ikweta. Jambo la 25, tutaimarisha ushiriki wa Tanzania katika taasisi zote za kimataifa kwa kuimarisha mahusiano, kwanza mahusiano yetu ya nchi na nchi, lakini na ushirikiano wetu wa kikanda, uhusiano wetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki, uhusiano wetu na SADC, na kuhakikisha tunaongeza nguvu ya kidiplomasia katika Tanzania kushiriki nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kiulinzi na kijamii. Na tunaamini kwamba wanadiplomasia wa Tanzania watapata fursa pekee sio tu kuiwakilisha Tanzania, lakini tunataka wawe wadau na washiriki wakubwa wa kuhakikisha diplomasia ya nchi yetu inaijenga nchi yetu katika nyanja hizo za kiuchumi, kisiasa, kiulinzi na kijamii. Na jambo la mwisho, tutarekebisha, na nimeliweka la mwisho kwa sababu ni jambo ambalo nalitazama kwa umuhimu mimi mwenyewe moyoni mwangu. Tutarekebisha sheria ya ardhi ili kuruhusu wananchi na mwananchi mmoja mmoja kumiliki ardhi bila ukomo, inaitwa freehold lease, kuwapimia wananchi na kuwapimia wananchi maeneo ya ardhi kote nchini, na kuimarisha na kurasimisha utajiri wa Watanzania wote kupitia ardhi tunayoimiliki. Hatua hii italeta ukomo kwa serikali kuu kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndiye mmiliki wa ardhi ya Watanzania kama ilivyo katika mfumo wa sasa hivi. Jambo hili litawafanya wananchi wote kuwa, jambo hili kwa sasa linamfanya kila Mtanzania kuwa mpangaji wa ardhi katika nchi yake mwenyewe, na tunakusudia kulibadilisha, kupeleka umiliki kwenda kwa Watanzania wenyewe. Aidha, hati zote za umiliki ardhi zitakuwa na thamani katika mabenki na amana za kifedha na kumwezesha mwananchi wa kawaida kukopesheka na kuwa na mali isiyohamishika, maana yake ardhi. Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania wenzangu, taifa letu linahitaji mabadiliko, na saa ya mabadiliko na saa ya ukombozi imefika, na ndio sasa. Ninawaomba Watanzania wote na wanachama wenzangu wa Chadema muungane nami katika safari hii ninayoianza leo, na unaweza ukapata habari lukuki zinazohusu sera, matarajio na namna ambavyo unaweza ukaungana na kampeni na kampeni na safari hii kupitia kwa tovuti ya lazaronyalandu.com. Naomba nichukue nafasi hii kusema safari hii ya kuleta tumaini jipya katika Tanzania imeanza. Sote tunao wajibu kwa nchi yetu Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu ibariki Tanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.